بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال عز من قائل: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunatumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo ni siku ya kutangaza neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Ni siku ya kusimulia neema ya Mwenyezi Mungu. Ni siku ya kuhadithia neema ya Mwenyezi Mungu. Neema ambayo ni neema kubwa kuliko neema zote. Neema zote unazozijua. Nayo ni neematul Islami, neematul iman, neema ya Uislamu, neema ya imani. Hii ni neema kubwa kuliko neema zote ambazo mwanadamu amepewa katika uso wa dunia. Ni siku ya kutangaza neema hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiri kwa nasi ya Qur'ani kwamba Uislamu, imani ni neema. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo nimekukamilishieni dini, dini ambayo ni dini yenu, ni mfumo wenu, ni utaratibu wenu wa maisha. Leo nimekukamilishieni utaratibu wa maisha, lakini nimekutimilizieni neema yangu. Kwa hivyo kwa nasi ya Qur'an, Uislamu ni neema. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wajibu wetu ni kuisimulia, ni kuihadithia. Tuna wajibu mkubwa wa kuelezea wanadamu juu ya neema hii, na lau kama tutafanya taksiri yoyote ile katika kuisimulia neema hii, katika kuielezea neema hii, tutaulizwa kesho yaum alqiyama na Mwenyezi Mungu, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Hasa ikiwa hii ni neema kubwa kuliko neema zote, tutaulizwa kwa kadri gani tulisimulia, tulihadithia, tulielezea walimwengu neema hii.
Kwa hivyo, mbali na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, tufahamu kwamba tuna wajibu katika kuiengaenga neema hii, katika kuibeba neema hii, katika kuifikisha kwa watu, katika kuhadithia na kusimulia watu. Tuna wajibu huo. Uislamu ndio neema kubwa kuliko nyingine. Na neema maana yake ni kila jambo zuri la kheri ulopewa na Mwenyezi Mungu linaitwa kuwa ni neema. Macho yako ni neema, masikio yako ni neema. Ukipewa mali na utajiri ni neema. Ukipewa cheo ni neema. Ukipewa siha na afya ni neema. Ukipewa mke mzuri ni neema. Wewe ni mke, ukipewa mume mzuri ni neema. Na kila la kheri lililotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya moja kwa moja au kupitia viumbe vyake ni neema. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini neema zote hizo hazina maana wala haziwezi kuwa ni neema kama zitakosa neema ya Uislamu, neema ya imani. Lau ukiwa na mali lakini mali ile ikakosa nidhamu ya Kiislamu, udhibiti wa Kiislamu, mali ile inabadilika kutoka katika neema inakuwa ni nikma, inakuwa ni balaa, inakuwa ni adhabu. Kwa hiyo Uislamu ni neema kwa sababu Uislamu sio utaratibu tu wa maisha, bali ni nidhamu ya kuamiliana na neema nyingine. Ni mfumo na utaratibu wa kuamiliana na neema nyingine zote. Ukidhani kwamba mali ndiyo neema, ukaacha Uislamu, ile mali itakuwa ni adhabu kwako. Wangapi katika sisi wameadhibiwa na mali? Mali wanayomiliki ikawa ni adhabu. Neema ya Uislamu ndiyo inayokufanya wewe kwa ile mali uliyokuwa nayo uwe unaimiliki, haikumiliki. Nidhamu utakayoipata katika Uislamu itaifanya mali ile iwe ni neema kweli, sio nikma. Cheo chako ulichokuwa nacho kikawa ni neema, sio nikma. Kikikosa Uislamu huwa ni balaa, huwa ni nakama. Macho yako, masikio yako, afya yako na vyote ulivyokuwa navyo vitakuwa ni neema ikiwa tu vina utaratibu na nidhamu ya Kiislamu. Kwa hivyo Uislamu umekuja kutia baraka katika neema nyingine zote, bali Uislamu ndiyo himaya na ngome, au tuseme ndiyo ukuta unaoizuia ile neema isiingiliwe na nikma. Ina tiba. Uislamu una tiba ya kisaikolojia, na tiba ya kiuchumi, tiba ya kisiasa, tiba katika maisha yote. Wa ila Mungu asingeweza kunadi juu ya Uislamu kwamba umekamilika na ametimiliza neema hii, waraditu lakumul islama dina, na nimeridhika mimi Mungu kuwa sasa Uislamu ndio utakaokuwa utaratibu wenu wa maisha. Kwa hivyo hii ni neema kubwa kuliko zote. Pindi ambapo dunia ilikosa miongozo ya Kiislamu, ilmu ya dunia ni neema ikawa ni balaa kwa ulimwengu. Ilmu inatuadhibu, inatutesa leo hii. Kwa ilmu tunatengeneza silaha. Kwa ilmu tumeharibu vyakula katika maabara, sio vile vyakula salama tena kwa mwanadamu. Kwa ilmu tumeharibu kilimo. Katika mambo ambayo chakula ni neema, kimekuwa ni adhabu kwa wanadamu, kimekuwa ni sababu ya maradhi kwa wanadamu. Elimu imekuwa ni sababu ya nikma kwa wanadamu, kwa sababu tunatengeneza virusi mbalimbali kwa ajili ya Mdhuru mwanadamu. Uchumi wa mwanadamu ambao unatosha kila mmoja kuishi vizuri umekuwa ni nikma kwa sababu ya kukosa Uislamu, kukosa nidhamu ya dini. Leo hii dunia sio maskini kiasi cha watu kufa njaa, lakini dunia imekuwa ni maskini kiasi cha watu kufa njaa kwa sababu watu wamewekeza katika kuangamiza mwanadamu kuliko katika uhai wa mwanadamu. Nguvu nyingi iko katika kumwangamiza mwanadamu. Uwekezaji mkubwa uko katika kumwangamiza mwanadamu, katika silaha, katika mashindano ya kisiasa. Hata hiyo demokrasia gharama yake ni kubwa. Kwa hivyo kwa mwanasiasa ile kura ina thamani kwake kuliko maisha ya mtu ambaye hana chakula. Anaweza kuwekeza katika kura kuliko kuwekeza katika maisha ya mwanadamu. Tafuteni duniani kwamba demokrasia bei yake ni kiasi gani, kura zinapopigwa katika nchi, nchi inaingia gharama kiasi gani. Lakini wanatafuta nini? Wamekosea wapi? Ni kitu gani kinachoweza kuwapa nidhamu ya kufanya yale yaliyokuwa neema yaendelee kuwa ni neema? Ni kukosa udhibiti katika elimu yao, udhibiti katika afya, udhibiti katika mali, udhibiti katika siasa, kukosa nidhamu. Uislamu ni nidhamu ya maisha, ni mfumo na utaratibu wa maisha. Kwa hivyo neema nyingine zote hazina maana kama hazijahodhiwa na neema ya Uislamu, hazijabebwa na neema ya Uislamu, hazijaongozwa na neema ya Uislamu. Huu ni upande mmoja. Ndio Mungu akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Kwamba yeyote atakaye upa utajo wa Mwenyezi Mungu mgongo, waman a'rada an dhikri, dhikri ni Qur'ani, dhikri ni mafunzo ya Mwenyezi Mungu, dhikri ni Uislamu unaobebwa na Qur'ani. Atakayeupa Uislamu mgongo, mafunzo ya Kiislamu akayapa mgongo, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa hakika basi, kwa hakika bila shaka atakuwa na maisha ya dhiki. Kwa nini? Na ana mali, na ana cheo, na ana afya, na ana vyote hivyo, kwa sababu vyote vile vinatakiwa vidhibitiwe na Uislamu. Uislamu ndio unahami neema nyingine kuendelea kuwa ni neema. Uislamu ukiachia mlango, ukafungua mlango wa kisichokuwa Uislamu, huja na kufisidi neema nyingine, zikabadilika. Macho hayaji ni neema tena, yanakuwa ni nikma. Lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba Uislamu ndio kidhibiti, ndio ngome ya kufanya neema nyingine ziwe ni neema, zibaki kuendelea kuwa ni neema. La hakuna Uislamu, neema zinaweza kubadilika zisiwe ni neema tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika Suratul Kahfi, katika kisa cha Nabii Khidri na Nabii Musa. Nabii Musa akiwa mwanafunzi mbele ya mwalimu wake Al-Abdu Salih Al-Khidr alayhi salam, amemfunza masomo matatu makubwa kabisa. Miongoni mwa masomo hayo ni pale alipokutana na kijana ambaye hana hatia yoyote ile, faqatala, akamuua. Na Musa akashindwa kustahamili kwamba umemuua kijana huyu bila hatia yoyote ile, kwa nini? Umefanya jambo ovu sana. Hikma ilikuwa ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minain, ama kuhusu yule kijana niliyemuua, fakana abawahu, wazazi wake wawili walikuwa waumini, Lugha nyingine wana neematul Islam, wana iman. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tulimuua kijana yule. Kwa nini? Kwa hofu ya kwamba kijana yule anayependwa sana na wazazi wake wawili ambao ni waumini, an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, kwamba wale wazazi wawili wanaweza kuharibiwa neema yao ya Uislamu ambayo ina thamani sana na huyu mtoto. Huyu mtoto huyu kutokana na mapenzi ya wazazi kwake, hawa wazazi neema yao hii ya imani ya Uislamu inaweza kuharibiwa na kijana huyu. Kwa hivyo uhai wa kijana ule hauna thamani ya imani ya wazazi hawa wawili. Kuwaua wazazi hawa wawili ni kwa sababu tulihofia kwamba wanaweza kumfata huyu kijana tughyanan wa kufra, kwa sababu ya kuvuka mipaka na kukufuru, kukanusha. Kwa hivyo kumbe hata ni'matul hayati, kwa sababu mtu anaweza kusema la, neema ya uhai ina thamani zaidi kuliko neema ya alislam. La, ikibidi kulinda neema hii, kumuua kijana ni aula kijana wawe, ili Uislamu wa wazazi hao wawili uendelee kuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kheri, lakini tuweke wakfa kidogo hapa. Ni nani katika sisi ambao ni hodari sana wa kulinda neema hii ya Uislamu kuliko kingine chochote kile? Sisi tuko tayari hata kama tutapoteza uhai wetu, lakini tusipoteze neema hii. Kwa kadri hiyo utafahamu namna ambavyo sisi bado ni wageni katika Uislamu. Ndio inakuja muhimu, unakuja umuhimu wa siku kama hii ya leo, kutambua neema ya Uislamu. Ni wangapi katika sisi tuko tayari kuuza Uislamu wetu kwa bei rahisi? Lakini ni wangapi ambao ni wachache leo hii duniani wanaweza kutoa neema nyingine yoyote ile na ikawa ni rahisi kwao, lakini wasipoteze neema ya Uislamu, neema ya imani? Hao ni wachache sana. Kwa hivyo kumbe basi kila tunaposwali tukasema ihdina siratal mustaqim, ewe Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyoka, njia ya sawa sawa. Na hii ni dua tunaiomba kila siku. Kila Muislamu anayeswali hakomi, haachi kusema ihdina siratal mustaqim, ewe Mwenyezi Mungu tuongoze njia ya sawa sawa ambayo ni Uislamu. Kwa sababu Mungu anasema siratal ladhina an'amta alayhim, kwamba hiyo njia ya sawa sawa, ihdina siratal mustaqim, kisha ikaja mansuba siratal ladhina badal, kwamba hiyo siratul mustaqim ni siratal ladhina an'amta alayhim, ni ile njia ya wale uliowaneemesha. Hiyo ndio njia iliyonyooka. Kwa hivyo walioneemeshwa hapa sio wenye kila neema, ni neema maalum, sio neema zote hapa, ni neema mahsusi imekusudiwa. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Hii ni njia maalumu, hii ni neema maalumu, sio neema kila neema. Na kwa ushahidi wa hilo Mwenyezi Mungu anasema waman yuti'illah, yoyote anemtii Allah, warasula, na mtume, faulaika, basi hao wenye kumtii Mungu na mtume, maanake wanafuata yale mafunzo sawa sawa, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, hao wako na wale Mungu aliowaneemesha. Sio amewaneemesha kila neema, la, watu wote wana macho, wengi wana afya, wengi wana mali, wengi wana vyeo, wana hizi neema wanazo, lakini hawa wana neema maalumu, ile sirata alladhina an'amta alayhim. Sasa tunataka tujue ni wapi wale ambao Mungu amewaneemesha. Mungu anasema Waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin. Kwanza manabii ndio watu wa kwanza wenye neema ya Uislamu, kuanzia Adam. Manabii wote waliosema aslamtu lirabbil alamin, hawa wote wana neema ya Uislamu. Kwa hivyo kwanza ni manabii, manabii wote maisha yao, taratibu zao za maisha zilikuwa kwa mujibu wa neema hii. Abul Anbiya Adam, Abul Anbiya Ibrahim, Abul Bashar Adam, na baba vile vile wa viumbe wote Nuh baada ya Adam, ambaye tunamuita ni baba yetu wa pili baada ya Adam. Baada ya binadamu kuangamizwa wakabaki wachache, kizazi cha Nuhu ndio kilichoendelea, sio? Sisi ni kizazi cha Nuhu sote, wale wanaye waliobaki na wale watu wake. Sasa wote wamekuwa wakitangaza neema hii. Yaqubu akiwaambia wanaye, la tamutunna illa wa antum muslimun. Na Mungu akituambia kwamba Uislamu huu ni mila ya Ibrahim, millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Mungu ndiye alituita sisi ni Waislamu tangu na katika kitabu hiki na katika Qur'ani hii, katika zama hizi za Mtume. Kwa hivyo ni mila ya baba yetu Ibrahim, ndio wasia wa Yakubu kwa wanaye, ndio wasia wa mitume wote. Lakini imefikia leo hii Mungu anasema al-yawma akmaltu. Uislamu ule ulioanza kwa Adam, sasa tunapiga mstari khitamuhu misku kwa Muhammad. Tumemaliza. Taban kuna kitu kilichoambatana na kukamilishwa kwa dini. Lakini hii dini ambayo sio mfumo aliokuja nao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake, bali tangu Adam, kwa sababu maana ya Uislamu ni kujisalimisha kwa Mungu katika mambo yote. Wa man yuti llaha warasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Kwanza manabii, wasiddiqin. Unaweza kusema lakini mimi si nabii, lakini wewe mkweli utaingia katika hiyo neema, katika sifa hiyo, katika wale ambao an'ama Allahu alaihim, an'amta alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadaa, na mashahidi walioamua kufa ili kuilinda ile neema, ile neema ya Uislamu, wakatoa gharama ya uhai wao. Wasalihin, na watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, hawa ndiyo hasa an'amta alaihim, na hiyo ndiyo neema maksudi iliyokusudiwa hapa, neema mahsusu aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tuko katika mazingira ya kuitangaza, kuisimulia, kuielezea neema ya Uislamu, neema ambayo Mtume katika mwezi huu wa Dhulhijja aliitangaza mbele ya maelfu ya masahaba. Na tunashangaa kwamba wale wanaopigania sunna ya Bwana Mtume walitakiwa wafanye alichokifanya Mtume, wakusanye umma wa Waislamu, viongozi, watangaze neema hii, kwa sababu ndivyo alivyofanya Mtume. Kama alifanya Mtume hivyo, ni sunna ya Mtume watu kukusanywa kisha kutangaziwa neema ya Uislamu, kwa sababu Mtume amelifanya hili mwishoni mwa maisha yake. Lakini kwa nini wakati ule kuna kitu gani kilichoambatana na kutangaza neema hii? Bila shaka Mtume, historia iko wazi inapotangaza, mashehe wamesema au watasema, na nyote mnafahamu kwamba Mtume aliwasimamisha masahaba, akawaita waliotangulia, akawaharakisha waliochelewa, wakakusanyika, akatengenezewa mimbar, akatoa tangazo la kutangaza kiongozi. Kwa sababu Mtume ameshafanya kazi, sasa anasema Anavyoona hali ilivyo, ilhamu ya Mwenyezi Mungu anayoipata, kuna wasiwasi asikutane na Waislamu masahaba wanaotoka Yemen, wanaotoka Taif, wanaotoka maeneo mbalimbali, asikutane nao tena. Sasa lazima waondoke na ujumbe muhimu kwamba kesho akija hija mathalan ijayo, mtume hayupo, muongozo ni nini? Maelekezo ni nini? Ndio waman kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Akatangaza kwamba yeye kama ataondoka, watu warejee kwa nani? Warudi kwa nani? Kwa sababu hakuna utume tena, yeye ni nabii wa mwisho. Sasa kama hakuna utume, maana yake ni kwamba hakuna kiongozi? Hapana, hakuna mtume, lakini kiongozi ataendelea kuwepo. Na sisi tunahitajia vitu viwili, tunahitajia kiongozi na muongozo. Sasa kama hakuna mtume tena, lakini muongozo upo, ni Qur'ani ambayo Mungu kachukua dhamana kwamba Qur'ani hii ila yaumil qiyama itabaki salama. Mungu amechukua dhamana ya usalama wa muongozo, hakuna atakayepotosha, hakuna atakayeongeza wala kupunguza. Na wakati fulani katika kikao kama hiki tuliwahi kuzungumza kuna tofauti gani baina ya akmaltu wa atmamtu. Kwa nini Mungu aseme al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum? Kwa hivyo kuna akmala wa atamma. Kwa hiyo tukazungumza kwa kirefu kwamba makusudiwa kwa muhtasari ni kwamba tumekamilisha na tumetimiliza, hakuna ziada wala hakuna upungufu. Yani hakuna ziada wala hakuna upungufu. Kwa hiyo jambo lilivyo limetimia, ni package tosha ya kwamba nenda sasa wewe kaishi duniani kwa mfumo huu. Sisi tumeletwa hapa, hatukuachiwa hivi hivi. Lakini tuwe na watu ambao ni mwongozo kivitendo. Ukikosea njia wanakuambia ni hivi, ukikosea njia wanakuambia ni hivi. Kwa sababu tabia ya mwanadamu haitosheki tu kuwa na mwongozo, lazima na kiongozi awepo. Kuna wakati hata zile taa za barabarani inabidi zizimwe, traffic akae pale aongoze magari, sio kwamba umeme umekatika. Na kuwepo na vitu vinavyotuongoza kwa mwanadamu haitoshi. Kwamba mimi nishajifunza udereva, nafahamu sheria za barabarani, kwa hiyo tuachwe tu kwa sababu tayari sote tumepata mwongozo. Ndio hivyo mwanadamu anakwenda. Mwanadamu akiachiwa hivyo inakuwa fawda. Na madereva wengi wanaovunja sheria wanajua sheria. Pale pameandikwa 50, maana yake kwamba usiende spidi zaidi ya 50. Isiwe kama yule alokamatwa na askari wa usalama barabarani, amekwenda 140, askari anamwambia umevunja sheria bwana, umekwenda 140. Anasema ni kweli, kwenda 140 si bado. Gari hapa imeandikwa 180, nimekwenda 140 tu. Kwa hivyo madereva wengi wanajua sheria, lakini ndio wanaovunja sheria. Na mwanadamu mwongozo hautoshi, lazima awepo anaisimamia ule mwongozo. Lazima. Mitume peke yake hawatoshi na vitabu vya Mungu peke yake havitoshi. Sasa mtume kaondoka, haya sisi Waislamu tubaki vipi? Lazima tuwe na kiongozi. Kwa hiyo siku alipotangaza mtume kiongozi, na ile dhamana ya kwamba hata nikiondoka uongozi utaendelea katika kusimamia muongozo wa Mungu. Pale Mungu alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na haikuwa katangazwa kiongozi mmoja tu, bali mfumo wa kiongozi, uongozi ila yaumil qiyama ndio ulikuwa unaanzia pale, kwamba hawa ni viongozi watakwenda mpaka siku ya kiyama. Umma wa Kiislamu utakuwa una kiongozi, hautokaa bila kiongozi. Sasa sisi Waislamu tuna imani ya kwamba hii dunia hii sisi mpaka tuondoke katika uso wa dunia, sisi wanadamu, Lazima hatima ya dunia hii iwe khitamuhu miskun, iwe ni nzuri. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Lazima tuwe katika waja wema, ndio tutakaishikilia hii dunia kabla ya siku ya Kiyama. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ila yaumil qiyama. Kwa hivyo ukimsikiliza Muislamu atakwambia atakuja imamu anaitwa Imam Mahdi. Waislamu asilimia kubwa wanaamini atakuja Mahdi, kiongozi katika dhuria ya Mtume. Hii ni imani ya Waislamu. Utamuita Mahdi, wengine watamuita Muhdi, vyovyote utakavyomuita, lakini atakuja katika akhiru zamani. Waislamu takriban wote wanaamini hivyo. Atakuwa ni nani huyu, ana sifa gani? Wanatofautiana katika sifa tu. Hawa watamuita ni imamu wa 12, hawa watasema ni dhuria ya Mtume, hawa watasema hili, hawa watasema lile, lakini tunakubaliana kwamba atakuja. Hii ndio imani ya Waislamu. Umeelewana bwana? Tunaamini. Kwa hivyo mwisho wa dunia ni mzuri. Lazima pawepo na uadilifu, pawepo na maisha mazuri, pawepo na mfano aliokusudia Mungu. Yaani Mungu lazima ahitimishe vizuri duniani. Lazima ahitimishe vizuri. Imani yetu ni nini? Kwamba mfumo wa Kiislamu. Sikilizane vizuri. Ukienda kwa wasiokuwa sisi, taban tunaamini kwamba Nabii Isa atarudi. Na katika vitabu vya Waislamu wengi katika Ahli Sunnah wal Jamaa kwamba pale Makkatul Mukarrama katika Al-Kaaba, watu siku wakimuona Nabii Isa siku hiyo katika Al-Kaaba katika akhiru zamani, watu waliomsoma Nabii Isa katika Qur'ani wakasikiliza visa vyake wakamfahamu, lakini hawakumuona. Watamuandama, kila mmoja atataka kumuandama Nabii Isa. Na Imam Mahdi atakuwepo, Al-Mahdiyu, katika Al-Kaaba wakati huo. Vitabu vyetu vinasema hivi, watu watamzongazonga Nabii Isa kwa kuona nabii huyu wa Mwenyezi Mungu tuko naye leo hii. Utafikia wakati wa sala utamwambia taqaddam, tangulia utusalishe. Vitabu vyetu vinasema nini? Nabii Isa atakataa, atasema imamukum minkum, kiongozi wenu ni katika nyie, katika umma wa Muhammad. Fayataqaddamu al-mahdiyu fayusalli binnas.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imamu atatangulia, atasalisha watu. Hivi ndivyo hadithi zinasema. Kwa tunaamini kwamba mwisho utakuwa mzuri. Ukienda kwa makomunisti, hasa wakiongozwa na mtu kama Karl Marx, na ukomunisti ni fikra vile vile, ni mwongozo ambao sisi tunaamini kwamba una kasoro katika kuongoza maisha ya watu. Haumtambui tajiri, hautambui kumiliki, unataka umiliki uwe ni wa umma, wa jamii. Imani yake ni kwamba maisha ya mwisho yatakuwa mazuri. Wanaamini kwamba hatima ya maisha ya binadamu watarejea, warejee katika maisha kama ule ujima wa mwanzo, ashuyuiyatul ula. Vipi wanadamu washare kila kitu? Ujamaa umeshindwa huko kwetu kwa sababu mali ni ya umma, hakuna ubinafsishaji, sio? Kama hakuna ubinafsishaji, umma nani? Umma ni kila mtu. Sasa mali iliyokuwa ni ya kila mtu, nani ataitunza? Kinaitwa cha wote. Cha wote hakina thamani, sio? Ndio viwanda vikafa, vinapewa ruzuku, lakini vinakufa tu, kwa sababu mtu haoni tabu kuacha umeme unawaka, haoni tabu kuacha maji yanamwagika, haoni tabu, haoni tabu kwa sababu haoni anadhurikaje moja kwa moja. Kwa hiyo tunasema duniani ni kama vile ukomunisti umekufa. Sasa sisi Waislamu tunaisema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, tunajitapa kwamba Uislamu ni dini iliyotimia, iliyokamilika, ndio mfumo wa maisha. Tunaweza kuthibitisha kivitendo? Tunaweza kuthibitishia ulimwengu kwamba mnachokifuata sio sahihi, hichi ndio badala? Hapo ndio kuna changamoto. Hapo ndio kuna changamoto.
Si kama tumeelewana? Changamoto iko hapo. Tunaweza kuubeba Uislamu tukautangaza ukakubalika duniani, ukawa badala ya usiokuwa Uislamu, ili tuseme hii dini imekamilika bwana, ndio solution la matatizo yote. Mwishoni mwa mwaka 80, 89, 90, kwa wale wanaokumbuka, ndio wakati ambapo shirikisho la Urusi lilikuwa likianguka, na wakati ule kiongozi alikuwa anaitwa Mikhail Gorbachev. Wale wamefikia mahala kiuchumi wameumia kiasi kwamba hawawezi kupambana na watu wa NATO. Wao walikuwa wanaitwa Warsaw, NATO, watu wa ubepari, ubeberu. Sasa wanaanza kumsikiliza, kibla chao kinaanza kuwa ni nchi za kimagharibi. Anaanza kuomba misaada kwa Marekani, rais wa shirikisho la Urusi iliyokuwa inapambana na Marekani. Wakati huo Imam Khomeini anatuma wanafalsafa na barua ndefu, anaituma barua kwa rais wa moja katika madola makubwa, dola inayoanguka. Haikuanguka kwa sababu imeanguka kiuchumi, kisiasa, kijeshi, la, imeanguka kwa sababu mfumo wake, mwongozo wake wa komunisti umeshindwa. Ule mwongozo ule wa maisha ya kikomunisti umeshindwa kupambana na maisha ya kibepari na mwongozo wa kibepari. Sasa anamwandikia barua na anatuma maulamai wanafalsafa, anamwambia hivi. Barua ilienezwa ikaandikwa kwenye magazeti mpaka kwa lugha ya Kiswahili, Sauti ya Umma, kwa wale waliokuwa wakisoma, kwamba nyinyi bwana mmeanguka kwa sababu ukomunisti haufai, na sasa mnataka kuungana na ubeberu, ubepari, huko vile vile hakufai. Sisi tunakualikeni katika Uislamu, Uislamu ndio badala, msiende huko. Kisha wametumwa wataalamu wana falsafa ili wakae na wataalamu wao wawathibitishie kwamba huku ndio sawa, sio huko mnapotaka kwenda. Swali, nani katika sisi hivi, sote katika sisi tunaweza kuthibitisha kwa ulimwengu kwamba Uislamu ndio mbadala? Kama wakileta falsafa za kimagharibi, wewe ukaelezea falsafa sahihi ya Kiislamu. Wakizungumza saikolojia ya kimagharibi, ukawaonyesha tiba ya kisaikolojia ya Uislamu ndio tiba sahihi. Mnaona namna tulivyokuwa wageni katika Uislamu. Leo hii ukiulizwa tu uchumi tu, ukiulizwa mabenki tu ya Kiislamu, huna nafasi ya kuelezea badala ya benki hizi, benki yenu ni ipi, ili mseme alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Hii neema aliyoikamilisha Mwenyezi Mungu kwenu, ameitimiliza utaratibu wa maisha wa Uislamu. Hebu tuambieni, unatatuaje matatizo ya kibenki? Wakizungumza kuhusu masuala ya maabara, maabara leo hii ina vyakula mbalimbali, nyie mna utatuzi gani? Wanasema idadi ya watu inaongezeka, lazima maabara itumike kuzalisha zaidi, kemikali zizalishwe, pawepo na kuku wa kisasa, mayai ya kisasa, hahitaji hata jogoo. Sasa hivi pawepo na nyama za maabara zinazotengenezwa bila kutumia wanyama. Haya, nyie Waislamu mnasemaje? Kwa hivyo tukisema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, lazima tuwe na uwezo wa kuonesha kwamba kweli Uislamu ni badala katika maeneo yote. Uwezo huu kama hatuna, tukubali kwamba sisi bado wageni ndani ya dini yetu. Tunawajibika kwenda mbio mpaka tuweze kumthibitishia ulimwengu wa leo hii kwamba mfumo mzuri wa maisha unaotakiwa ni huu wa Uislamu. Kwa sababu sisi tunaendeshwa na hamasa tu. Ukisimama leo hii ukapinga demokrasia, haya tupe badala. Sisi Waislamu hatuna demokrasia, tuna shura. Demokrasia kwani ni nini? Na hiyo shura ni nini? Na tofauti ni nini? Muislamu anaweza kutetea haya? Al-yawma akmaltu lakum dinakum itakuwa wapi? Sasa ndugu zangu, tukiwa tunasherehekea sherehe kama hii ya leo ambayo kweli ni Eidul Akbar, ni idi kubwa, na tumesema mara nyingi kwamba ikiwa Eidul Fitri ni idi baada ya kutimiliza kisehemu kidogo cha dini, Tumemaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, hichi ni kipengele kidogo tu katika dini, tumemaliza. Alafu kinachofuata nini? Idi. Eidul Adha tumemaliza sehemu ndogo tu ya dini yetu, hija. Alafu Mungu anatupa zawadi ya nini? Idi. Tukitimiza funga tuna idi ndogo, tukitimiza hija tuna idi kubwa, na Uislamu wote ukitimia, hiyo inaitwa Eidul Akbar. Maanake hija imo ndani imetimia, saumu iko ndani imetimia, na Waislamu wabebe sunna hii ya kutangaza. Na ndio maana pakasema man mata walam ya'rif imama zamanihi mata mitatan jahiliya, hajafa maisha ya Kiislamu, kwa sababu kama hakuna kiongozi, kuna mwongozo tu, Uislamu haujakamilika, dini yako haiwi sawa. Nini maana ya kumwandama Imamu Ali? Hatumwandami kwa sababu ni ndugu yake Mtume, kwa sababu ni mkwe wake Mtume. Hapana, tunamwandama kwa maana ya kwamba ni chanzo sahihi cha kuchukua mwongozo wa Mungu. Sio kama tumeelewana? Ukisema hii dini ya bamkwe, kama wanavyosema wengine, kwamba mtume awe ni kiongozi, kisha mkwewe kiongozi, kisha wanawe waje viongozi, dini ya bamkwe hii. Kama maana yake ni hiyo, basi na iwe hivyo, kwa sababu Yakubu vile vile alikuwa ni nabii, Ismaili akawa ni nabii, Ishaqa akawa ni nabii, Yakubu akawa ni nabii, Yusuf akawa ni nabii. Tizama Zakaria na Yahya. Ishu ni mwongozo sahihi tuuchukue kwa nani? Dini sahihi tuichukue wapi? Ndiyo maana ya kukaa sisi hivi, kwamba kama Mtume amesema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha faman arada almadinata falyatiha min babiha, maana yake anatuongoza mahala pa kuchukua dini yetu. Basi tizameni ni wapi mnachukua dini yenu. Sio kila mmoja anaweza kuwapeni dini. Kwa hivyo maana ya kuwa na Imamu Ali ni kuchukua miongozo kwake. Hivi Imamu Ali hana miongozo? Imamu Ali ambaye ni Nahjul Balagha, ni Nahjul Hayati, ni Nahjul Iktisadi, ni Nahjul Hayati, ni njia ya maisha, namna alivyoisha na namna ambavyo alikuwa akiandamwa vile vile na masahaba kutoa mwongozo. Kwa hiyo tunakuja kutangaza kwamba tunatakiwa tuwaandame watu watakaotuongoza kumwelekea Mwenyezi Mungu mwongozo sahihi. Ndio nikasema kwamba ikiwa Uislamu haujawa bado ni suluhisho la matatizo yako ya aina yoyote ile, bado sisi ni wageni katika dini yetu. Na ugeni huu tunao, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu unaendelea kuwa mgeni kwetu. Ndugu zangu, namalizia mazungumzo yangu kwa kusema leo hii tuna vijana wanaibuka wapya. Kijana haswali, na ukimuuliza anasema mimi sifanyi dhambi yoyote, mimi naheshimu watu, nasaidia maskini, nasaidia hivi. Inatosha ukawa mwema. Watu wangapi wanaswali watu ovyo ovyo? Hamjawahi kusikia hayo? Ukimwambia vaa hijabu anasema mimi sizini wala sina tabia chafu. Ni vazi tu kama vazi jingine. Hao wenyewe wanavaa hijabu watu wachafu kwanza. Hamjawahi kusikia lugha hizo? Huyu amechagua njia yake peke yake, yani amepata wahi wake peke yake, sio mwongozo wa Qur'an. Kwa maana ya kwamba hijabu ni we mwenyewe, ndio hijabu ya kweli ni ile sitara alokuwa nayo mtu ndani. Lakini nani kakwambia hijabu inakulinda wewe tu? Inawalinda na wengine, sio? Hijabu ni kwa ajili ya kulinda wewe na kulinda wengine. Kwa hivyo ukituambia mimi sizini bwana, mkimavazi tu, ukiona mtu amevaa hivi usimchukulie, ndio lugha yao, usimchukulie. Wangapi wanavaa hijabu wachafu tu? Wewe achana nao wale wachafu, sisi tunakuzungumzia wewe. Huwezi ukaivaa na ukawa msafi hivyo ulivyokuwa, hivyo unavyojinadi. Sasa tunatakiwa tuchukue mwongozo wa kidini. Wangapi katika sisi tunapata halawatul al-imani, Hapa najizungumzia mimi nafsi yangu mwenyewe na kuwazungumzia nyie. Tuna imani fika kwamba Uislamu ni dini sahihi, lakini hatuna Uislamu kwa asilimia kubwa. Naam, tumesema kwamba ukishajua thamani ya Uislamu, neema ya Uislamu, utaihodhi na kuilinda. Ukiwa ni rahisi kuiachia ikachafuliwa, hujui thamani yake, kwa sababu kitu chenye thamani kinachungwa. Ndio leo kuna sefu zile, mtu ana pesa zake anaweka, ana dhahabu, ana madini yake, hayaweki ovyo ovyo, sio lazima afungie. Na akifunga, mwingine anafunga na funguo, kisha anaenda kuweka mahala, na pale anapafunga na funguo, kisha anachukua funguo ya pili, anafunga pengine, anachukua funguo ya tatu. Kisa nini? Pasipatikane mtu akafikia kile kitu chake chenye thamani. Swali, sisi tunafungia Uislamu namna hiyo usichafuke? Tunaulinda namna hiyo? Na kama hatuulindi namna hiyo, maana yake ni kwamba Uislamu kwetu hauna thamani. Kama hauna thamani, maana yake hatujajua hadhi yake. Ndio mtu akienda mahali pana muziki anasema muziki tu haina neno, unachafuka kidogo kidogo, kalla barrana ala qulubihim, nukta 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 nukta, mpaka unakuwa mzoefu. Sema haya mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyie kwamba maana ya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ni kutambua neema ya Uislamu. Tukishaitambua tuiengeenge, tuilinde, tuihodhi, tuiwekee ngome. Lakini la pili, tuufahamu Uislamu sahihi kiasi cha kwamba tunaweza kuutetea. Siwezi nikajinadi mbele ya watu kwamba Uislamu ndio dini bora, ndio utaratibu bora wa maisha, alafu nikaambia uliberali vipi? Kwa sababu wanaamini kwamba uchumi huu tuliokuwa nao, mfumo wake wa soko huria ndio bora. Haijawahi kutokea aina yoyote ya uchumi bora kama hii. Haya, wewe simama uthibitishe kwamba la, wa Kiislamu ni bora. Urejee katika mwongozo wa Kiislamu. Tunasema hapa sasa wewe umekolea dini yako. Kwa hivyo kujua alalimu bizamanihi, ajue mfumo wote unaotokea, kisha akirejea katika Uislamu anaweza akafanya mukarana, akasema hapana, hapo Uislamu unasema hivi, unaweza kuondoa umaskini duniani kuliko utaratibu mwingine, unaweza kuleta afya duniani kuliko utaratibu mwingine, unaweza ukaleta suluhisho la kisaikolojia kuliko utaratibu mwingine. Waislamu wanatakiwa waifahamu dini yao hivyo, lakini hawataweza kufahamu hivyo mpaka wawe wanachukua mafunzo na miongozo ya Kiislamu kutoka katika vyanzo vyake sahihi. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.